To celebrate the word. It's important. Hallelujah. Ninatangaza destiny yako haitauawa na kitu chochote. Unaweza kuchukua hayo maneno lightly, lakini Yesu alijaribu kuuawa. Moses alijaribu kuuawa. Danieli walitaka kumuua. Na necessarily kuuawa hapa si physically peke yake. Shetani hata kuna watu wangetaka kunyonga tu spiritually. Hana shida na physical death. Anajua you are nothing to him kama amekuua in the things of the spirit. Katika maandiko watu waliokuwa na destiny kubwa wengine waliwekewa mitego kali sana, and I'm sorry to say wengine wao hawakumanage kuescape. Someone like Abel, I always imagine this guy. Kama kuna mtu ningependa kusikia story yake nikienda mbinguni, ni huyu mtu anaitwa Abel. Because the Bible says God gave him favor. He was respected by God. But his brother killed him. Hello. Ndugu zake walimuua. The only thing we know about Abel in the Bible is he offered a sacrifice. That's all. We don't know about his family. We don't know what else he intended in the heart to bring a blessing. Hatujui ni nini nyingine alifanya. What you only know. In fact, hata Genesis it has only captured kuzaliwa kwake, vile walizaliwa na ndugu yake na vile walienda kwa madhabahu. From there it is a story ya vile Cain alimpangia na akamuua. Just an innocent good man. Kuna wengine kama James in the book of Acts. An innocent man, Stephen. I don't believe that is all that Stephen could have done. But the man was hijacked on the way. So wakati unasikia nikikuombea usikuwa hijacked, don't believe what I'm saying. It has happened to so many people in the Bible. They never became something important. Walikatwa tu. Samson. I don't believe that is all that man could have done. Why die without eyes? I don't believe that is the best of Samson. But something happened along the way. Na hakuweza kutokea. If there is something you need is a lot of grace and mercy from God to become God what God you to become. Because some demons will fight you to the nail that you don't achieve. Many things will come on your way. You'll be left asking, Lord, more strength, more strength to fulfill destiny, more strength, more strength. And let me say this. Kama hujaifika mahali usikie ku give up na your destiny, hujaijaribiwa vya kutosha. If you have never felt the heat ya kuachieve destiny yako mpaka usikie ni kama it is useless, afadhali niache, basi siku yako inakuja. No matter how committed you become, the devil will want to disrupt you and take away your attention from what God wants you to do. I pray for you, nothing and nobody will kill you before you fulfill your destiny. I say you won't also be hijacked by anything in the name of Jesus. Naweza kusema hata kuna wengi kadhaa ambao kwa sababu ya kuingia kwa mitihani ya dhambi tu walishindwa kujua how to come out of the crisis ya kutenda dhambi, warudi kwa njia tena. Kuna mtu alienda tu akakunywa pombe tu siku moja, na alikuwa Mkristo, hata alikuwa kwa worship team, God forbid, alikuwa kwa ushers. Kukunywa pombe tu siku moja, kujaribiwa tu, hakuweza kumanage kujirecollect arudi tena kwa njia. Something simple as kukunywa pombe. Nikisema simple ni kwa sababu hata si habit, it's only once. But vile aliwekwa kwa kona, hakuweza kutoka tena kwa ile kona. I can tell you watu wengi sana wamekuwa hijacked na mambo mengine yanakaa madogo madogo na hawawezi kushine. Lift up your right hand. Say, Father, more grace. I desire to fulfill everything written about me in your books in heaven. Give me the grace to fulfill. Oh, hallelujah. And I can tell you, anybody that has a big destiny will face big battles. Mtu yeyote ako na hatima kubwa utapigana vita kali kali. Na ni vizuri ujiandae because it is not going to be so simple, but it is going to be possible. Understand that. It is not going to be very simple, but it will be possible. Haitakuwa rahisi sana kama kukunywa maji, lakini itawezekana. Becoming does not mean you won't win. Wakati mwingine hata mambo kugeuka si kusema that is the head. Hapana. Hallelujah. Na ni vizuri ujue ya kwamba there are many destiny killers who are out to pursue you. Especially when a prophetic word comes about you.
Mungu atoe neno la unabii kupitia mtumishi wake, ama uone kwa ndoto usiku, ama something spectacular ikuje ambayo ina kudefine, battles will come your way. Angalia ndugu za Joseph, walijaribu mpaka kumweka kwa shimo. Katika ile process ya kumweka kwa shimo, wakaona some Egyptians were passing, wakasema tumuuze. Yaani angalia, mtu ako na destiny kubwa, ameota anainamiwa. Anainamiwa na nyota, mwezi, watu wanamuinamia. Kuambia tu ndoto, kuambia watu wao tu ndoto, the devil entered them. Because ile si kawaida. Joseph kama ameota ndoto, hata nyinyi laleni muote. Problem ni nini? Kulala tu na kuota, si ulale hata uote. But the moment aliposikia watamuinamia, something entered them and demon entered them. Let me say this. Every time your destiny is defined, demons are out to pursue you. Na ndio wakati mwingine ni vizuri ukae ngumu. Usikae ukiuliza Mungu, mbona mimi, mbona mimi? Sasa kwa nini? Baba mimi. Hiyo mambo wachana nayo. It is obvious. The devil will fight you. Wakati Mungu alionekana tu anapendelea Abel, Satan entered Cain. Kwa nini amwae Jack na alimanage? Hii nauliza hivi, alipoona ndugu yake amekuwa envious, kwa nini hakutoroka? Wakati Jacob yeye aliona ndugu yake vile amekasirika, what did he do? The man ran away. Kuna wakati unahitajikanga ukimbie. Ambia mwenzako kukimbia wakati mwingine ni godly. Unajua kuna watu wanafikiria kukimbia kila wakati ni hapana, mimi si mwoga. Kuna wakati hata ukiwa na boldness ya aina gani unahitaji upotee. Urudi after that season is over. Daudi anaenda anaingia nyumba ya mfalme Sauli. Sauli anamtime wakati anapiga wimbo, anarusha spear. The good thing, Daudi tu anateremka hivi, inapita. That's how the man escaped death. Watu wako na destiny. Utasikia mtu akisema I've escaped 46 deaths. Utasikia Bishop Wendebo akisema the devil has tried to kill me more than 40 times. Na ukisikia mhubiri kama ule anakuambia 40 times, ni kumaanisha 40 times in his life amepitia mambo yanakaa that is the end of his life. So watu wengi ambao unaona mtu anaachieve mambo makubwa makubwa, muulize tu. It is not to come on a silver platter. Ambia mwenzako kaa ngumu, mfanyie mkono mwambie kaa ngumu. Wacha ukaa hapo unavunjika unarega rega hivi. Destiny inataka mtu ako tayari kuface it. Na kusema I will go. Kwenda vile kutaenda, nitafika. Sema napokea neema ya kufikia hatima yangu. Sitanyamazishwa, sitatulizwa, sitafunikwa. Sikusikii. Sema sitafunikwa. Sema nakataa kufunikwa. Makabarakasataya. Nakataa kuzimwa. Sauti yangu haitazimwa. Haitazimwa usiku, haitazimwa mchana, katika jina la Yesu. Nakataa kuzimwa. Nakataa kuuawa. Nakataa kuondolewa kwa barabara ya destiny yangu. Napokea neema ya kufanyika mapenzi ya Mungu. Nakataa kuondolewa kwa barabara ya kufanyika. What is in the plan of God for me? I receive the plan of God by force and I become the plan of God by force. I receive the plan of God and I become it by force in the name of Jesus. Woo! It will not come on a silver platter. Kama mtu anasema apostle, lakini sasa mtu akikuwa muoga, wakati mwingine hata si uoga unafanya ujifiche. Yesu alifichwa kutoka kwa Herod. Yet he was a son of God. But he was a son of God at a early stage. So kuna nguvu hakuwa amepata. Imagine the same Jesus ambia anaambia Herod niko hapa leo na kesho na kesho kutwa, ndiye anafichwa at some time. Katika safari ya destiny kuna wakati una masquerade as coward na kuna wakati unatokea as bold. Because season inatakanga behavior fulani. I'm saying something here. Please take time and think to what I'm talking about. I'm not just throwing statement on the air for you to hear I know. The point is not knowing. The point is, katika safari ya destiny, it will not come very cheap. But it will happen. Who? It will not be cheap, but it will happen. Hallelujah. Si kwa urahisi, lakini itawezekana. Apostle Paul Wakati hakuwa amejua destiny yake ni kwenda kuhubiria Gentiles, hata hakuwa na opposition. He was the major killer. He was killing everyone. Siku ile alikuwa defined ataenda kuwa an apostle to the Gentiles. Wasee 40 waliapa hawatakula na kunywa mpaka wamweke chini. They vowed they would not allow him live. Nikuulize, alikuwa amefanya makosa gani? Hata alikuwa kwa group yao. The moment tu destiny yake ilikuwa defined, all demons in hell broke loose. Nataka ufikirie wanaume 40 wameapa hawakuli. So nataka ujue vile siku zinaenda ndivyo wanasikia njaa zaidi, kwa hivyo ndivyo wanakupangia zaidi. Hivi imagine watu wako na vow. Saizi huwezi kujua kama kuna mchawi ameapa, hutaolewa. Left, right, center utaoa. Left, right, utaolewa. Unajua mtu anasema lakini hiyo ilikuwa ya Yesu. Wewe hujui ni watu wangapi wamevau. Acha nikuambie, ni nguo tunavaanga mchana tunafanana. Some people are dangerous haters of others. Hii dunia, hey. If it happened so cheaply as you think, everybody could have achieved mighty results. Maana hakuna mtu ameletwa duniani akufe kama mbwa. Everybody has been called and brought by God onto the earth for a mission. But few. Hata wale wengi unaona wakitenda dhambi leo, hakuna mtu Mungu alikuwa ameamua ataishi kwa dhambi. But the devil is trying to hijack as many as possible waondoke katika njia. You cannot imagine what some of the people are drinking in the street can become. Look at someone like James Maina Ng'ang'a. A man the devil had attacked for 20 years, he lived in prison. Nataka ufikiri yule mhubiri mkubwa kama yule alikuwa njela for 20 years. Ndio una hata dhambi zingine si dhambi tu, ni ya injaka. Inakuweka sura ambayo si yako. Think of that man and his impact in Kenya today. In prison. Look at how the devil is wicked. Anakenji watu wako na nyota kubwa, anamuweka wakona. Let me tell you, even some of the people we call murderers, within them are great potentials. Lakini shetani anawafunika na hii kitu kinaitwa murder. Akishindwa kumanage kujitoa hiyo alama, anakufa like that. And that's not the will of God. Say, I will not die before I fulfill my destiny. I will not be hijacked. I will not be silenced. I will not be killed. In the name of Jesus, I will become the will of God for me. I receive the grace to become the will of God for me. Oh, kabaraka sataya, leba kashandaya, baluka mandakata. First Thessalonians chapter 2 verse 18. Hey, Apostle Paul ni mhubiri mkubwa, hebu tusikie vile anasema hapo. First Thessalonians chapter 2 verse 18. Thank you, Jesus. We wanted very much to come to you. And I, Paul, tried again and again, but Satan prevented us, not God. So it is very possible you plan to open a business. You plan and a plan and a plan, and Satan prevents you. You plan to get married, you live a holy life as a lady, you confess, unakataa kujichafua, but there is a devil vowing how to prevent her. You must understand this one happens. Ndio usichukue maisha. Ndio wakati unasikia tukiwaambia hapa ombeni, si kwa sababu hamuna kazi. Tunajua ni kazi ya ziada kutimiza destiny. It will take effort. Kama shetani anazuilia watu kwenda kuhubiri na kuoa. Maana Apostle Paul alikuwa anataka kwenda tu kuhubiri tu. Shetani anamwambia huwezi fika Thessalonians. Hata mimi nimejaribu kwenda mahali kuwili kutatu na shetani akanizuia. Unapanga na unataka. Unaangalia opportunity na unasikia jina lako vile limechafuliwa, hauwezi ingia uhubiri hapo. Ukijaribu kuuliza ni nani umekosea, hujui. But the allegation is too strong. Mpaka unabidi unasema I go to another place. I tell you, usipokuwa careful na ukae ngumu, ambia mwenzako na ukae ngumu, mwambie ukae ngumu. Mambo mengine si rahisi kufanyika. Satan prevented us, not God. Shetani akazuia. Na huku ni wapi? Thessalonians.
Wakati mlango ulifunguka mkubwa wa kwenda Ephesus, pia Paulo anasema 1 Corinthians 16:9, a great door. Hebu tupatie hiyo pia. These two verses will really give you light ya kile naongea. Aha, tupatie. For there is a wide open door for a great work here. Where? Here. Mahali sasa alikuwa anaandika barua akiwa, although many, nini amewafanya ndio wamuoppose? Shetani wamemuingia, wampinge. What am I trying to tell us? Destiny are so many killers. Wakati tunaongea kuhusu being killed hapa si physically peke yake. Shetani anaweza manage kuwa mwimbaji. Kipawa kinauawa na ako tu kwa church, lakini kipawa kimeuawa. Biashara the same. Familia the same. Ndio wakati mwingine hata ukiona familia iko na crisis, before uteme uruke nje utakuja kusolve, wakati mwingine hebu tare ya mbeti. Could be shetani anapiga kelele sana ndio uruke nje a succeed. You must be so careful. Dada mmoja alienda kuombewa mahali kwa ibada. Katika process ya kuombewa kulikuwa na watu wengi. Shetani akaambia mhubiri alikuwa anamwombea, akamwambia fungua hao wengine wote uniachie huyu. Shetani anasema hivyo. Anasema hao wengine wote sina shida, fungua huyu. Hapana, huyu shosho yake tuliweka covenant 300 years ago na ni wangu. Huyu hautafungua. Fungua kila mtu hapa unataka. Shetani anacheka. Anamwambia lakini hapa uniachie. This is my ground. It was a tough battle for her to be delivered. Could it be it is the same for you? Maana si ati alikuja kanisani akipiga nduru, alikuja church akiwa innocent kama wewe tu. Lakini vile kulikorogwa ulimwengu wa kiroho, mapepo ikaongea ikasema, fungua kila mtu niachie this one. Kuna kitu naongea. Ndio ukisikia nikikwambia tuombe, si kwa sababu unajua una kazi. I know your battles are many. And those who oppose you are how many? Many. Not two or three, many. I'm a great host. Inakaa ikipanga usiku na mchana vile watakumaliza. Na wakati mwingine hawapangi physical death because hiyo utazuia haraka sana. Wanaleta vitu vingine, inaleta slow but sure death. Slow but sure. Uwawe tu spiritually, uondolewe tu mambo ya Mungu pole pole kidogo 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 kidogo, wa manage kukufanya an ordinary Christian. Na shetani atakuwa na threat tena akikufanya ordinary. Ya kwamba unaweza kuja church, uimbe, upige makofi, utoke uende, lakini uendelee katika dhambi zako. Anajua you are not a threat at all. Ya, unakaa ukisema utafanya, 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 but because ame manage kuchange na kitu fulani, anajua you are already a captive. Zunguka tu, lakini najua utarudi. One time I remember nilienda kufanya kazi Ukambani. The first day kuingia Ukambani. That night I saw a woman. Akanitokea kwa ndoto akaniambia, mimi nakujua umetoka Meru. Na marafiki zetu wa huko wametuambia umekuja huku umewasumbua huko sana. Tutahakikisha utatoka hapo ukiwa hai. That night nilitapika half a basin. Kitu sijui ni nini, natapika tu sijui na naona natapika tu. Sielewi ni nini, natapika tu. Mpaka nyani nilikuwa nauliza kwani kunaendelea. The first night ya kuingia wananiambia huku hutoki. Tunakujua, tulipewa report na tuliambiwa na marafiki wetu tusikuruhusu utoke. The next day nilianza fasting non-stop. Mpaka wakati nilitoka huko sikuacha fasting. Because nilijua vita yangu ni nyingi, na by the way I can tell you nilitoka huko hata bila kulipwa. Nilifanya kazi na sijailipwa. Unalipwa ngiri mbili out of 12. Unalipwa 4. The best I ever received was 5,000 out of 12. Enyewe they wanted to frustrate me. But I prayed. Ha? Na kulikuwa na mganga hapo alikuwa anajiita Sangoma. Around hapo, na mimi nilihakikisha nimemhamisha. Kama wameamua sitoki huko nikiwa hai, na mimi nahamisha. We fasted. And before 3 days were over, alisema biashara imeharibika huko, akahama akaenda. Ambia mwenzao kukaa ngumu ni muhimu. Nilisema okay, wamevaa hivyo na mimi nimevaa huyu nitahamisha hapa.
I became very serious in prayers. It is the time in my life I faced battles I've never faced. Ninatembea hivi nasikia kuna mtu amekanyanga nyuma yangu. Nikitani muangalia natulia hakuna. Nikianza kwenda anaenda. Nikisimama nisikie nani afanye anything. Mpaka ilibidi niende nikatoe sadaka kwa Mungu. Nilipotoa sadaka, the day I gave an offering for that, nilisikia that thing has left. So nilikuwa nafuatwa day and night. Because I had vowed I will not come out of Ukambani. Na hakuna mtu nimekosea, sijaiba hata kalamu ya mtu. Because there are many who oppose me. So when I tell you wake up and pray, hey, najua what I'm talking about. Don't you know your own mother can bewitch you? Kuna watu walizaa watoto na wameapa hawataendelea na ni alizaa. This world is wicked. Kuna watu dunia hawajaolewa ni mama yao alimpeleka kwa mganga. Akasema ako beautiful. Kwani alitoka kwa nani? Huyu ni mtoto wako huyu. Kanasemanga, kanaringanga na hiyo sura ni mtoto wake. Kuna watu wanapingwa mpaka na babu zao. Mpaka your own father amekutorosha nyumbani akwambia the day unakanyanga hapa nakata mguu. Na ni baba. Because there are many. Every time a door opens, even your cousins will rupture. Mlango ukifungukia, hata your aunties will become your sorcerers. I'm sorry to say most of the people that can really oppose you a big deal ni watu wale wanakujua. Hao ndio watu unajua wanajua details zako zote. Wanajua mpaka mahali umeajiriwa hata vile kunaitwa. Kwa hivyo akipeleka anything anywhere, ako na details ya kila kitu, mpaka picha yako, mpaka nguo zako. Because hata mkishare nguo you are not afraid. I'm not trying to scare you, but nakuonyesha how weighty destiny is. Destiny inaweza fanya huo usalimiane na watu wenu for 2 years na hujawakosea. They just have allegations. Na unaambiwa usikanyange nyumbani ati wewe ni mchawi. Mpaka unatumiwa elders who apologize that you are bewitching the family. Na kitu ni moja, they just want to blackmail you. Say every blackmail over my destiny, catch fire, catch fire. Say every blackmail over my destiny, catch fire. Destiny killers. Destiny killers. You must be so careful. Ni vizuri sana uelewe mambo ya destiny. Ni vizuri uelewe, usichukue lightly. Usichukue lightly. There is a wide, every time there is a wide open door, there are many planning to oppose you. Mimi nimeona nikioposiwa mpaka na watu ambao ninazaa kiroho. Mtu anakuoppose na wewe ndio umemfundisha kiroho. Anakupinga ni kama hamjuani. Na hata kile anahubiri wewe ndio umemfundisha. Lakini anakupinga kama adui wa kutoka kwa shetani. Na si mtu, sometimes usifanye hiyo vita ya watu. These are forces that are vowed you won't become. But I can tell you, you will become no matter what. By tooth and nail, you will become. That's why you need the mercy of God. You need the energy of God. Utakuwa unaongea kama Paul unasema, oh, up to this day, I continue having received the help of God. Hiyo ndio itakuwa wimbo wako miaka yako yote. Utakuwa unasema, having received the help of God, I continue up to this day, having received the help of God. Let me tell you, some people today even wonder what are we doing in the city. Si tulikuwa tunafikiria tumemaliza chapter yao. Many oppose us. Say every opposition, I scatter by fire. I scatter by fire. I resist every agenda against my life. I resist every agenda to kill my destiny in the name of Jesus. Nakataa kuuawa, nakataa kunyamazishwa, ninakataa mishale ya magonjwa, nakataa kudhoofishwa. Rekabayandala makatoska talamanda lebo shekaya labazata makabaragataya. Destiny killers wako na ni wengi. Nikuulize, Jesus is the Messiah, is it? Ni nani anathreaten? Mfalme alisikia tu ati kuna mwingine anasaliwa, ati atakuwa the king, hata hajakuwa. Yaani imagine mtu mzima anatafuta katoto.
Na ninauliza, kwani huyu mtoto hata akikuja azeeke afanyike king na utakuwa umekufa, shida ni nini kwako? Kuna watu wanatishwa na wengine tu bure. Hataki tu. Kwa nini hutaki? Hata sijui kwa nini, lakini sitaki. Kwa nini hutaki Frida aolewe? Hata hatuelewi kwa nini, lakini tunasikia tuko na hasira sana, asiolewe. Sasa most of the battles we fight, hata si mistake tunakuanga tumefanya. Usikae hapo ukiomba watu msamaha kila wakati. Kuna watu wengine hata ukiomba msamaha wanacheka. Because wanajua si kukosa umekosa. These are demons to hijack you. Na kwanza hakuna vita ingine mbaya kama wakati your siblings attack you, misunderstand you and attack you. Because vita kama hiyo inakuanga ngumu. When your very brothers and sisters don't understand you, it will take in God's grace, because wakati mwingine inakuanga a thin road. Ni barabara thin. Maana majaribu ni mengi kwa barabara kama hiyo. And the one of the major temptations is to compromise. Yeah, kuna mtihani wa kutaka kukaa kama wao ndio wasikupie. Na mara nyingi nao ukitaka kucompromise unakuwa Mkristo mboga. Unaondoa your standard. Hebu niseme hivi, I looks controversial but true. Kuna wakati unapaswa hata watu wenu wasikuelewe for 10 years. Wakuelewe the 12th year. Wakati destiny yako imeanza kutake shape, unasema, oh, okay. Not every time everybody should understand you. And your intention should not be to try it for everybody to understand you. Should be for you to become God's will. Because everything shines in the will of God. But when you compromise to fit, you don't shine. Okay, you fit and everybody loves you, but you don't shine because you have missed the plan of God. Hey, naongea mambo magumu magumu hapa kidogo. Have you not seen some of us? I'm saying this because hata tuko kwa social media. Wengine unakuta mpaka mama yako ndiye anakuambia utaolewa lini. Unauliza sasa mama anapaswa amue nitaolewa lini ama ni mimi napaswa kuamua? Na wako na kijana project. Anakuambia if this one does not marry you, you don't belong to us. Ukianza kusikia lugha kama hiyo, don't go and say let me obey my parents for it is the thing to do. That is where you run. You stay away for 3 years or 4 until they forget what they had said. Then you present a new friend, a friend of your destiny. Lakini mara nyingi ni watu wangapi wanaweza kuseparate? So simple. Maana unaambiwa na wewe ukikataa hii line na sisi pesa, hata hiyo harusi hatutakuwa na wewe. Afadhali wasikuwe na wewe na utimize destiny. That's a controversial statement, but the reality. Sometimes you must face even your people. Kuna wakati utaenda kinyume na watu wenu just because of destiny. Sio kiburi. Unawapenda sana from your heart. But if you follow their suggestions, you are out of God's will. For example, kuna mtu ako hapa God's will for you to be in the city. Alafu ambapo kuna kakioski hapa kana kwamba hapa kwa mama yenu nyumbani, unaambiwa wewe ndio unakuja ukalisha mama. Kwa hivyo wewe ndio utaweka nduka hapa ukalishange mama yako. You know, that's the devil in disguise. Alafu ukienda nyumbani unaambiwa hata sisi kioski sana tulikuwa tunataka ni wewe ukuje hapa. Mashaitani ana celebrate akiwa amekuondoa in what God had ordained for you. You must learn to understand when the devil is speaking and when your people are speaking. Amen. One of the destiny killers hiyo naongelelea ni family battles. Moja ya destiny killers, family battles. Kuna mtu hawezi kujiseparate na vita vya familia. Vita vya familia ni vita sometimes between you and your husband, between you and your parents, your siblings. Kuna wakati hiyo vita inakujanga ina mix up your destiny. Ukishindwa kujua kujitenga na vita vya familia zinakumeza. Vita vya familia sometimes ni kwamba unakuta God is planning for you ufanyike mtu mkubwa sana katika ministry. Na umetoka familia ya vita nyingi kwa mambo ya ministry. If you are not willing to fight that battle, kama utapigana hivyo vita kama vile watu wawili watatu kwa Biblia walipigana family battles wakashinda, basi you don't shine. For example, Jabez alikuwa amepewa jina la uchungu, akakaa Ameitwa jina la uchungu. The man had to pray and reverse it. The good thing is it was reversible. Ambia mwenzako you can reverse it. Hiyo nini hiyo umepandiwa kwenu na tumeambiwa nyinyi mnakuanga you can reverse. In Christ we are supposed to win every battle. We reverse every challenge. Hallelujah. Family battles. Mtu kama Gideon ilibidi avunje family altars. Huwezi kufanyika what God has planned for you kama hujamanage kujitoa kwa family cycles. Sasa Mungu amekuita wewe unataka kuwa muhuduma mkubwa. Plani ya Mungu ni hiyo. Na nyinyi kwenu lazima ukuwe na watoto na bwana wengi. Sasa utaenda kwa ministry aje ukuwa na watoto wa Anthony, wa Kim, Jendiel, Felix. Sasa utaambia watu nini? Kabla hata ujitoe kwa hii confusion ya what is happening in your life, umezeeka. Ukiamua ni kuanza kuimba ukiwa 70, watu wanasema kamesota. Ukiwa sasa unaimba at 70 upeleke wapi? Hata miguu inashake. Unapatafutiwa kiti uketi. Utaenda kufanya Tanzania kusheki miguu. Hiyo ni mambo ya kuachieve ukiwa msichana. Na ya wakati wa usichana nyota yako ililiwa na family battles. Haukuweza kushinda. Say and drop them off. Say and drop them off. Shakarabakataya, lekabarakataya. Omba kidogo, jitenge na mambo ya familia. Kataa kufuatwa na kile ufuata familia ile umetoka. Kataa kufuatwa na magonjwa ya familia. Kataa kufuatwa na reproach ya family. Kataa kufuatwa na maspirit, maspells. Kataa kufuatwa na family influence. Njiombee dakika mbili. Nakupatia dakika mbili, njiombee katika jina la Yesu. Makabarakataya na bashata. Lord, I pray for myself in the name of Jesus. Every battle connected with the family, I conquer in the name of Jesus. I refuse to conform. I refuse to bow. I refuse to follow patterns in the name of Jesus. I disconnect myself from every pattern of the family that will hinder me from becoming God's plan for me. I pray for your mercy. I pray for your grace. In the name of Jesus. Makabarakazuta, ekabaranda yakatande, lekerekeshuka bakatanda, libaba baba bakasota, rima kayende bekesata, reka yarabasata. Najitenga na mambo ya familia, najitenga na any demonic influence. Nakataa kufuatwa, nakataa kufuatwa, nakataa kufuatwa, nakataa kufuatwa na anything that come from where I come from in the name of Jesus. Makabarakataya rabasata. Lekobrokotos kabarakataya, limasakarabayanda, lekatosikabata, lekababayendeketa, eketereketesia, leprekesoshataya. Ninajitenga na mambo yote ambayo yanaweza kunifunika. Destiny yangu haitafunikwa na mambo ya familia. Nakataa kufuatwa na anything that is in my genealogy. In the name of Jesus, I refuse to follow any pattern. Makabarakataya. I belong to Jesus, therefore I follow the tribe of Jesus. I belong to Jesus, therefore I follow the tribe of Jesus. Makabarakataya, limasokaramayanda, lebreke sosanda, lebreke tolamanda, libaka sotaya labasata. Hallelujah. Amen, amen. Family battles. So. A major limitation. Kuna watu wengi sana wangefanyika waimbaji wakubwa, ni pombe ya kwao tu kushinda. Kuna watu wangesucceed sana kwa mambo ya business, lakini ametoka familia ambayo iko na bondage ya polygamy. So unakuta ile giza inaingia mapema kabla hata ajijue. Wengi wanaingia, maisha yao yanaingia giza. Nyota iko ndani, lakini giza inaingia kwa sababu ya the kind of battles siko mahali yametokea. Amen. Na vita vya familia kuna wakati inatakanga hata physically uwa huko hapo. Kuna mambo utashinda ukikaa hapo. Kuna kitu inaitangwa withdraw, una withdraw, unashinda alafu unarudi. Am I talking to anybody here? Ndio unasikia maandiko ikisema a man shall leave his father's house. Leaving your father's house sometimes is in two ways, spiritual and even physically sometimes. Kuna wakati spiritual utaondoka. Ukiondoka spiritual ni kumaanisha ufuati pattern za kwenu. Kuna wakati pia unaondoka mpaka physically. Hauendi nyumbani. Na sio kwa sababu unachukia. There are things that does not happen To you, for you when you are there. Inahitaji ukae mbali. Nikuulize, Jacob ambaye alikuwa na nyota kubwa, angekuwa kwa nyumbani akuwa anapigana ndugu yake, do you think he would have become rich as he became? When the man went away for 20 years in isolation, he came home rich. Mpaka ndugu yake anakutana naye anamwambia, bro, nini sasa ni mambo gani huko? Na mambo ya 20 years ago. Unasema ya nini? Hata mimi nilipata changu. Lakini nataka ujue Jacob angekaa kwao, angeipata utajiri atoe wapi? Kila siku akiamka ndugu yake ndio huyo anapanga Esau. Kamuthaka ulinichukulia inheritance. Wanakimbizana, siku inaisha. Jioni ana time anaingia, asubuhi akitoka Esau ako kwa mlango. Vita kama hiyo 20 years you give up. Namwambia niue. Na Esau angemmaliza. Lakini hiyo kujificha, kuna wakati you spiritually hibernate. Wakati nilienda kuhubiri ile town ambayo tumeanza church huko, kuna mambo Mungu aliniambia nisitaje mpaka niruhusu kuitaja. Because aliniambia ukitaja mambo hayo utajiletea vita kali itafanya ushindwe kuhubiri kwa ule mji. So nilikuwa nahubiri na kuna mambo naangalia na siwezi ongea. Na si kwa sababu sijui napaswa kuyaongea, lakini nimeambiwa hubiri wokovu. Mambo mingi wachana nayo, nitakwambia when to talk about it. Lakini leo nikirudi home naziambianga calm down. Scatter. Maana sasa I speak from another position. Yeah, kuna vita hata Mungu atakwambia usiguse. Na ni shetani. Maana hujajijenga vizuri. Amen. Inaitwa family battles. They kill destinies. Amen. Hizi patterns zingine zina influence how to marry, zina influence mambo ya career. Unajua kuna watu hata kwenu kuna career lazima ufanye. Hata ukisomea engineer lazima urudi kuwa carpenter. Hiyo ndio ota ya kwenu. Ni ota. Hata ukikuwa jeshi kama Eric, siku moja utarudi kujenga wiskata. No matter what you become, even what profession, itabidi kulima tumboga tutano hapo. Si large scale. Unajua large scale ukulima ni biashara nzuri. Lakini kuna watu kulingana na kwa vile wako ni tumboga tutano hapo. Ya mukimo tu hapo nyumbani. Hapo ndio shetani anaweza mruhusu pekee. Kuna watu wanafanyangwa sirongiresi na shetani. Unaruhusiwa ukuja Nairobi lakini uko na kamba. Wakitaka urudi home kuna kakitu ndani yako. Because hujakakata, hujakata, so wanavinyanga tu switch, unajikuta home kimawazo na unaanza kusikia una miss, una miss, una miss. Ambia mwenzako family battles. Yeah. Ukianza kusikia baba yako anakuambia niletee mtoto, acha mambo mengi. Mambo ya familia achana nayo, wewe leta mtoto tukulelee, uendelee na kazi zako Nairobi. Hiyo ni lugha ya shetani. That's the devil speaking. That's not your father. That's a spirit. Yaani ulete mtoto tu. Na ni mama anakuambia kuwa na dad, tunakuita special meeting. Anakuambia wachomoka Nairobi, tuletee mtoto. Kwani tunafanya nini kwa uzee wetu? Na nyewe unaona kama ni point. This is a demon trying to, because sasa kama utakuwa na watoto na familia iko, basi kuna area utashine. Yes, okay, maisha itaendelea, lakini kuna vitu utakuta kuna missing link, missing gap. Na zingine zinaanza tu like an advice from home. Usisumbuke na mambo mengi, lete mtoto tukulelee. Unasikia naona mzee anafanya mti hivi. Mwambia tumemaliza. Si ni hivyo msichana wangu? Kuna shida. Unanunua soda unakuja. Hiyo soda ni ya kukusudhi mind. Ndio utii shetani bila wasiwasi. Kisema is the advice of my mother. Siku hiyo unapata mtoto anasema kila mtu na mizigo yake. Kwani wakati tulikuwa tunakulea kuna mahali tulikupeleka? Chukua mtoto wako ukae naye city. Wana change immediately, umeingia box. Sasa you don't have a husband and is normal to take care of the child. Kwa hivyo unakuta hata esteem yako inashuka. Mtu alikuwa anakuja kanisani anaondoka, na hajaondolewa na pastor. Amepitia mambo akasikia yamemchosha, akakuwa worn down.
Finally hawezi kubear the weight of serving God anymore. Anahijackiwa. Na ilikaa tu kama advice, but the devil has managed to block this person. Zinaitangwa family battles. Ndio wakati nilitaka kuingia katika full time ministry, niliwaita wote, all my siblings pamoja na wazazi, nikawaambia sasa mimi Mungu ameongea. Ndio kama kuna argument tumalizie wapi? Maswali nijibu wapi? Ikibaki ingine, ibaki ile ambayo iwezi kunizuia because I answered in their presence. Sikutaka kubaki na anything hanging inaniita nyuma. And I managed to satisfy everyone ya kwamba that is the right thing for me to do. Kaniambia anyway, kulingana na vile umetuconvince, we bless you to go. Unanielewa? Si kama nina make sense kwako? Maana sikutaka kukuwa na ka opening kakukaa nikiitwa na certain voice, rudi, rudi, rudi. You must be so careful how you manage family issues. They can block you. Sikufunike na destiny yako ipotee. Inua mkono wa kulia. I deliver you from family battles. I pray for wisdom to escape in the name of Jesus. Receive wisdom to escape. I say receive wisdom to escape. Receive wisdom to escape. Ukianza kuona watu wenu wanalazimisha sana upate kazi hapa nyumbani hapa, hujui si mambo ya kazi. Something is calling you back home. Nasikia Timothy, tunataka kuja ufundishange hapa kando bai. Tunataka. Si tunaona ikiwa vyema, tunataka. Shule ule utafundisha ni hii, na tumeongea na principal. Na barua imetoka. Tumeorganize kila kitu. Yako ni kuingia basi na kukuja home. Ukianza kusikia mambo kama hayo, huyo si baba yako na mama yako. There is a spirit masquerading to become your parents. Na ikimanage kumaliza kudeliver the information na utii, baba yako na mama yako wanaona kabisa, yani unajua si ilikuwa maoni, hata ikukuwa lazima. Wakati wanasema ikukuwa lazima, usha sign 5 years. Na kuambia ukija kujitoa kwa hiyo mess, you have been used up. Inua mkono wa kulia. May God give you his mercy to escape every family spell in the name of Jesus Christ. Oh, hallelujah, hallelujah. Si kama tutaweza kuhandle another one, but one of the destiny killers hatari sana ni vita vya kifamilia. Ya pili, kwa sababu ya time, is something we call discouragement. Hiyo jina inaweza kuwa kidogo, lakini hakuna kitu ingine nimekuja kugundua ni mbaya na inakaa normal like getting discouraged. Inaweza kaa kama kitu rahisi sana, mtu akiambiwa amevunjika moyo or something very dangerous. Shida ya mtu discouraged, there is always an action you take. Shida si kuwa discouraged, but what result from the discouragement is the problem. Kuna mtu atakuwa discouraged aseme siendi kanisani tena, azime simu. Kuna mtu atakuwa discouraged aamue kunywa pombe. Kwa hivyo issue si kuwa discouraged, lakini what the discouragement will bring may become a very big destiny killer. Lazima ukae ngumu. Sema nitakaa ngumu. Inua sauti yako, sema nitakaa ngumu. Kauka. Kuna wakati hatuvunjikangi moyo, hata mtu akitaka kuvunja moyo unacheka, alafu unakunywa maji. Unameza. Maana wakianza kukudiscourage na uruhusu ikuingie, they have managed to destroy you. Umejua hata kuna wakati watu wanakuambia mambo na intention yes just to discourage. Si ati hufanyi kitu kizuri. Tobiah na Sanballat. There was nothing wrong with the wall that the men of God were building. But they wanted kukaa wakiwaambia maneno ya kuwa discourage ndio waache. Na wakati hawakumanage, baadaye walisema it was with the help of God wamejenga. Kumaanisha wali appreciate baadaye. Wacha nikwambie, watu wengine wala kuvunja moyo si kwa sababu kuna dhambi. Wakati mwingine watu wanakuambia maneno and the intention is just to weaken you. You must be so careful. Ukianza kusikia mtu anakupatia opposite opinion ya kitu unasikia kabisa this is God's will for me, be so careful. Because if they manage to discourage you, you can take an action that you live to regret.
Say, Lord, deliver me from discouragement. Na kuna mambo kadhaa yanaweza kukudiscourage. Ukuje city, the first month uibiwe simu. Hiyo inaweza kukaa kama kuibiwa simu ni kakitu kadogo, lakini inalingana ulikuwa umepatapata hii simu aje. Kuna mtu amesave for 3 months. Hakulangi vizuri, akaangi starehe sana, apate kasimu kazuri kakienda city. Ukifika hapa ndio ya kwanza wanachukua. It is very easy to go back home. Very easy. It's very easy to go back home. Useme ukiona nakaribisha na kunyang'anywa simu. Naambiwa nijitayarishe for a hard life. Nakumbuka siku yangu ya harusi, one of my, okay, sitaki kusema jina yake. One of someone close to us in the family aliniandikia kwa karatasi. Akaandika na akaweka 200 ndani, akasema welcome to a hard life. Siku ya harusi. Akaweka ndani kwa bahasha na 200 shillings. Na nilijua ni nani. Imagine mtu anakujua wa family anakuambia welcome to a hard life, alafu anakuwekea 200 ndani. Ha? Hiyo ni nini? Discouragement. Nakumbuka siku yangu ya harusi, some of the people that I really thought wataingia kwa harusi mpaka ndani, kwa sherehe, kwa event, walikuwa wameketi mahali kwa mawe hapo town mbali, na wanajua ni sherehe yangu iko na wako na mpaka barua, lakini walikuja wakaketi pale ili waone failure. Watu kama hao ni rahisi sana ukikuja asubuhi ushindwe hata kurudia vows. Because una imagine wale majamaa nilitarajia wakuwe wapi? Hapa. Wewe chunga discouragement. Discouragement. Na hakuna mtu yote shetani hawezi kukuonyesha huyu ndiye cause ya problem yako. Kuna hata watu wanaweza kuwa discouraged na pastor tu. Unakuja hapa Sunday tatu hakuna hata mmoja anakuambia there is hope. Na ubiri tu ng'ang'ana. Unasema sasa apostle nilikuwa nangoja message ya hope. Unasema even the pastor is not really communicating to my feelings. It's very easy to be discouraged by anybody, even pastor. Unaweza discourage hata na pesa, uende ufanye kazi. Wakati umeshikanisha yote pamoja, unaenda town ukishughulika. Kuna wale majamaa gifted na shaitani. Anaingiza vidole mbili, anatoa 10 yote imeshikana 10K. Na unaenda supermarket unachorea vile, unaenda na kaufa nyumbani. Wakati umefika counter karibu collapse. Una imagine how it has taken you. Alafu na kuna mtu sasa inajirudia mara sita. Mtu huyo ndio take God. Mara sita. It will take God kuendelea. Lord Jesus, say Lord Jesus, help me overcome discouragement. Yeah. Yeah, discouragement, okay, inaweza kaa kitu kandogo kuvunjika moyo, lakini kuvunjika moyo ni kitu kikubwa sana. Hiyo si kitu kidogo. Mtu kuvunjika moyo inaweza kufanya asipursue destiny yake. Something small can really, if you really allow the challenges of your life ziingie kwa moyo. Mimi nasemanga hivi, allow the challenges to come across, lakini usiruhusu ziingie ndani. Discouragement ikiingia kwa moyo ni mbaya kuliko uchawi. Maana inakukula pole pole, alafu naanza kuwa careless katika decision making. Careless. Acha nipate watoto wa prove hata mimi naweza olewa. Na hiyo sasa ni wakati fiancé amekuharibia. Mmepanga kila kitu mpaka kometi imeanza kuketi, alafu anazima simu. Ikifika hapo ni rahisi sana kusema nitapata watoto wanne wakuwa wanafuatana. Ndio huyu jamaa ajue naweza pata watoto. Hao watoto upewi because unataka ama ni wakati wako ama ndivyo Mungu alikuwa amepanga. Hao watoto ndio action ya discouragement. Kuvunjika moyo kwako kumeresort into upate watoto for the sake of kupata. Mungu akusaidia akinisaidia. Discouragement ni mbaya. Hata pastor anaweza kuwa discouraged na members. Nimejizuia mara nyingi sana kutokuwa discouraged even with the church members. If you are not careful, ukae ngumu, ambia mwenzako ukae ngumu. Hiyo statement sitaki, nitairudia tena. Ukikataa kukaa ngumu, ni rahisi sana kuvunja moyo mpaka hata na watu unahubiria. Tuseme umetoka 14 days fasting.
Ukuja hapa watu hata wasemi amen. Sina hii sana kuacha na injili. Patrick, yani mimi nitoke 40 days yangu nimepiga masaa hapo 5 hours every day for 40 days. Alafu nikuja hapa mnahubiri hata mnalala. 3/4 wanalala kwa ibada. Ni rahisi sana kuanza kuhubiri. I know people who resigned from preaching just because of a response they received from a bishop somewhere. Their spiritual father alipeana tu ka response kandogo mahali na akaondoka kwa huduma. Discouragement. I know of one, alikuwa pastor mpaka amenunua kiwanja ya church akajenga kanisa smart. Mshirika mmoja akatoka akarudi kwa headquarter. Na alikuwa secretary wa church. Aliporudi akachukua jamaa mwingine hapo anakaa mtu alikuwa very reliable kwa church, wakarudi mahali walikuwa wametoka. This pastor resigned. Alienda kwa man of God akamwambia, nimegundua mimi sipendi kwa hii ministry. Na alitoka, leo ni mwanabiashara. A man who could gather thousands of people anahubiria. I have attended, I have heard of some of his meetings. I was once a time somewhere alikuwa anasoma, and the man has influence in the whole university. Just because of mshirika kutoka church kurudi kwa headquarter, alienda headquarter akasema, si mlikuwa nasoma hapa, kwa hivyo nimeondoka kanisani siko. Imagine kuvunjika moyo. Ambia mwenzako kuvunjika moyo. Niulize mwenzako, na unaweza kuwa umevunjika moyo? Unajua? Tafadhali mwambie akuone kando after this service kama umevunjika moyo, akuone after this service, kwa sababu that's not something simple. Now please visit my office. It's open. Mtu akiwa amevunjika moyo ni hatari sana. Kwanza worship team hapo kuja uvunjike moyo hapa, unaanza kutulaani sote. Hata msipoimba Yesu ataimbiwa. Are we together? Na ni moyo umevunjika. Unashangaa. Yaani hawaelewi uliamka 4 kuprepare songs. Wanaimba hapa vile wanataka. Hata mikono inaachana. Ni rahisi sana kusema huko kwa worship team. I know of a pastor. Alianzisha kanisa 5 na yeye mwenyewe ndiye alikuwa anasifunga tu Sunday moja. Anaanza church, anaifunga one Sunday morning. Anaifunga aje? Anakuja kanisani, anaambia watu wasimame. Unaona vile kama wale wako na watoto. Unajua watasimama speed kama ya Frida. Nikisema stand up saa hii, kuna wengine watasimama kwa haraka because hawajashika watoto, lakini ameshika mtoto saa hii anaweza shika hata 3-4 minutes. Apanga pange ndiye asimame. Sema, yaani nasema msimame, msimame. Msikuje hapa Sunday, are we together? Na anafunga kanisa. Siku nyingine anasema Bwana asifiwe, anataka kusema amen, anasema not your pastor. Tulipokuwa tulikutana naye akaniambia amefunga tano, nimwambia sasa hata hii ya sita uko nayo usifunge tena basi. Maana sijui zimefika 5, hiyo ni pattern. It is established. Na ni discouragement tu. Hata si pastor mbaya, lakini discouragement. Be very careful. Wakati unavunjika moyo na biashara, wakati unavunjika moyo na pesa. Kuna watu wanavunja moyo na pesa. Pesa inaweza vunja mtu moyo, pesa. Alafu hata kupitwa na watu. Mtu akukuta primary. Akukuta wapi? Akuovertake na class moja. Na hata katika life akae kama amekuovertake. Ni rahisi sana kuvunjwa moyo na success ya watu wengine. Kuna kitu naongea hapa? I know I am making sense. We kama uone kama ni sense, mtandao wanaona sense. Ukweli ni kwamba kuna mtu anaweza kuvunja moyo na success ya watu wengine. Niliona kijana mwingine tulikuwa tunasoma naye, na wakati tulikuwa tunasoma, hey, this man was like a principal in the high school. Unakumbuka zile siku za captain? Acha na hii siku hizi mambo imeisha. Siku zile za captain, wewe mnajua captain nyinyi. Kama umekuwa shule kukua na captain, you know who was captain. Captain ni mtu angekupea mbanta. Akikwambia principal atakufukuza kesho, imeisha. Ataenda na atahakikisha kesho huko shule. The man tulikuwa tunamuogopa. Ukikosea ulikuwa unampigia magoti. Si principal, unapigia huyu. The man was influential. He was respected in his school. Lakini nilimpata in a certain town kule kwetu amevaa slippers. Ni rahisi sana nikuja nipaki gari akumbuke nilikuwa mono wake, aende akunywe sumu hiyo jioni. It's very simple. Ni rahisi. Ukuje upaki hapa ukute huyu anapark ndiye alikuwa mono yako. Kama mimi nakumbuka I have ever beseeched him asitupeleke mbele.
Tulipatikana na ngumu shule. Sasa akaandika kalisti karefu, akasema kesho kijana utajua. Shule hatukulangi hizi. Nilimpembeleza kama nini. Sasa imagine kumpata last year amevaa slippers. Na hata hiyo slippers iko na shimo, imeanza kuabundu saindi, imeteremka. I tell you, right, mtu kama huyo ni rahisi kuangalia hiyo scenario because ananikumbuka vizuri. I remember you very well. Wewe si ni Michael? Naambia yeah. Ni rahisi sana mtu kama huyo jioni usikie amejitoa uhai. Si kwa sababu ameona shetani, ameangalia tu maisha yake na ya huyu na walikuwa pamoja. Be very careful. And that's why katika maisha yako wacha na ma competition. Kimbia safari yako, kimbia race yako, tosheka na laini yako, enda barabara yako na pigana na challenges za laini yako. Na ni vizuri ujue hawa watu wengine umeona wameenda mbele yako, kuna gharama wanaweza kuwa wamelipa, wanaweza kuwa pia wamepitia tu shortcut ambao tu wao huko rende. Sasa mtu ako na sponsor city na wewe ndando uko peke yako, mnatoshana aje? Yeye anatafutiwangwa rent na anatumia yuko na top up ya shopping, na wewe ung'ang'ana pata 200 ununue unga. Mtu kama huyo is very easy akutisha na nguo, lakini ujue ni za sponsor. Naongelesha wandanda, eh? Hiyo si ya family people. So ni vizuri kujua discouragement inaweza kukuharibia. Sema nimekataa kuvunjika moyo. Inua sauti yako, sema nimekataa kuvunjika moyo. Kuna mambo unaweza pitia za pastor kama mimi useme I will never trust members again. Unakuwa na mshirika maybe hata amefika mahali mpaka anakundrive. Na sasa mtu akuwa anakundrive, huyo ni mtu atasikia hata ukiitika calls. Mwanzo kila wakati unamwambia okay, simamisha gari, wacha nitoke niitike simu nikuje. Mara nyingi you tend just to say, si anaendesha gari, I can trust him. So unakuta as you make calls, he is recording details. Ukitoka pale unakuta every detail imesemekana. Ni rahisi sana ufike hapo useme I will never be a pastor again. Maana kuna watu wajuangi kutolerate. Kuna watu wajuangi kwenda hivi, anaendanga hivi. So kama inakataa, imekataa. Hawajui mambo ya second attempt and third attempt. Say I refuse discouragement. Ni rahisi sana kuvunja moyo hata na your husband. Rahisi sana kuvunja moyo na your wife. Rahisi sana kuvunja moyo na wazazi. Kazi. Church kama inaweza kuvunja moyo pia. Aji. Ni aji kanisa kama inaweza kuvunja moyo. Watu wakuje hapa tutangaze harusi 10. Na huko kwa line. Na kulingana na miaka yako unapaswa kuwa hapo. Ni rahisi sana kukuwa offended na utoke church hata bila kuongea. Pastor fulani alipoteza mke wake. Akaamua kuoa dada mwingine church. 300 ladies left the church. Unaona kama walikuwa wenye dhambi. They saw an opportunity, but the pastor discouraged them by marrying 300 ladies. Walisema hatukuji church. Haki. Unakavunja moyo na mchungaji. Vitu zingine zile zinazovunja moyo hata ipaswe kuvunja moyo, lakini kulingana na vile utaiinterpret. Do you know there are things that are not mountains but you can make it a mountain? Because wakati watu wanatoka 300 church, si mngeulizana wewe reason yako ni nini? Kuolewa na yule. Hapo ndio mngejua mko wazimu. Maana watu 300 wataolewa na mtu mmoja. But they left. Simama tuombe. Are you blessed by the word of God? Sema nimekataa kuvunjika moyo. Unajua hata kuna watu wanavunja moyo na sura zao. Amejaribu kabisa vile anaweza improve sura yake, imekataa. Amejaribu kuimprove mwili, imekataa. Yaani kuna watu wanaweza vunja moyo. Pia mwenzako mambo mengi yanaweza kuvunja moyo. Mambo mengine yanaweza kuvunja moyo hata ya naolewa, unakuta unapata watoto ngao pekee. Na ulikuwa unataka boy ngao, boy ngao, boy ngao. Alafu anakuja boys. Na unaanza kuona vile kunaenda, hata nikienda fifth attempt ni boy. Ni rahisi sana mtu kama avunje moyo na watoto tu kuliko ashukuru. Anavunja moyo. Hello?
Si ujiombe. Na mbona naona kama hiyo topic ni yako? Jiombe usivunjike moyo. Inua mikono yako jiombe kidogo. Sema napokea nguvu ya kutovunjika moyo mpaka nifikie destiny yangu. Go ahead and make a prayer for 2 minutes in the name of Jesus. Oh, we receive strength. Makabarakasataya, limashokatandaya, libakaruzataya labashata. Likabarakataya namada, limamaboshekari mataya, libabogoria mazadina mazata, libarashataya rabakataya. Nipatie nguvu Bwana, nakataa kuvunjika moyo, sitavunjwa moyo hata na maono kutotimia, sitavunjwa moyo na kuchelewa, sitavunjwa moyo na watu, nakataa kuvunjwa moyo na kitu chochote katika jina la Yesu. Lord, I receive strength from you. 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 Makabaraka sataya. Limashakara. Make a prayer please. Make a prayer please. Mbona nasikia ni kama unapaswa jiombee kidogo. Jiombee kidogo. Chukua, chukua. One more minute. Jiombee Mungu akupatie nguvu. Kataa kuvunjika moyo. Kataa kuvunjika moyo. There is something you can still do. Ndio, usivunjike moyo hata kama mipango yako haijaingiana, hata kama agenda yako haijatimia, hata kama vision yako haijakuwa accomplished. Wacha kuvunjika moyo. Usivunjike moyo. Makabaraka sataya labasata. Napokea nguvu kama mtumishi wako Bwana, nikatimize kila mpango ulionayo na maisha yangu. Oh, in the name of Jesus, I refuse discouragement. I receive the grace of God to overcome discouragement. Masoka baragataya, sitavunjwa moyo na kitu chochote katika jina la Yesu. Nakataa kuvunjwa moyo, nakataa kuwa mdhaifu, nakataa kuvunjika moyo, nakataa kuwa mdhaifu. Makabaragasataya, limasoka rabayende, limakarabagataya, limakabarakataya. Baba, nitie nguvu, tia kanisa hili nguvu, tia watumishi wako nguvu kuendelea. Tumekataa kuwa distracted, tunakataa kuwa distracted, tumekataa kuwa distracted, tumekataa kuwa distracted in the name of Jesus. Tumekataa kuwa distracted, tunakataa kuwa distracted na magonjwa, na udhaifu, na kukosa kazi. Tumekataa kuwa distracted in the name of Jesus. We receive the ability of God to withstand every season. We receive the grace of God to withstand every season. We receive the grace of God to withstand every season. We receive the grace of God to withstand every season. We receive the grace of God to withstand every season. In the name of Jesus, we receive the grace to withstand every season. We receive the ability of the Spirit to withstand in the name of Jesus. Lord, I receive the ability to overcome every discouragement in the mighty name of Jesus. Makabaraka sataya. Inua mkono wa kulia, sema napokea neema kushinda kila discouragement kwa maisha yangu. Bwana, ninapokea neema kutoka leo, sitavunjika moyo kwa jina la Yesu. Moyo wangu unapona sasa, nimekataa kuvunjika moyo kwa jina la Yesu. Amen. Get your offering now and give to the Lord. Amen. You can come and give. Yes. For those who are sending, 0725 25 17 70. 0725 25 17 70. Ni rahisi sana kuvunja moyo hata na maombi. Unaomba, haki nimeomba. Nimeomba. Mpaka unaona ni kama hata Mungu hakuangi hata na Mungu. Unasikia hata mtu akisema na Mungu ulikuwa wapi? Watu wanavunjika moyo mpaka na giving. Nasema I have sown all kind of sins. I have sown any sin that liveth. I have made even vows. What am I telling you? I'm telling you, if it works for others, it will work for you. I say it will work for you. I say it will work for you. I say it will work for you. If others are giving testimony, you don't give your testimony. Listen to me, persist. Hey, say I persist. I persist. I persist. In Jesus' name. Amen. The Lord bless you and increase you.
May you continue to enjoy the preservation of God. Nothing will kill your destiny. You will realize your destiny in Jesus' name. I say you will realize your destiny in Jesus' name. Nothing will disrupt you from becoming God's purpose for your life. In Jesus' mighty name. Amen. Now may the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.